Pale si kufungwa tutafungwa bwana. Wale wenzetu wanatujua yani wanatujua ni kinaga ubaga kwa sababu kuna jini lao liko mule ndani. Yaani kuna jini lao liko mule ndani. Sisi huku tutapiga mikelele tu, lakini kuna jini lao liko mule ndani.
Lipi hilo?
Mangungu.
Mambo vipi mtazamaji, karibu tuzungumze michezo. Nimefika hapa katika tawi la Simba Mwendokasi kuzungumza na Mama Kevi kuhusiana na namna ambavyo anaitazama Simba yake, lakini pia amejipangaje kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa Machi 1 kule New Amaan Zanzibar. Bana Mama Kevi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mambo yako sawa?
Fresh kabisa.
Simba unaionaje?
Kwa mwenendo wa sasa hivi Simba nashukuru Mungu. Japo ni muda mfupi kuzungumza. Tunashukuru Mungu. Tunaona kidogo kuna mabadiliko baada ya wachezaji wapya kuja. Sasa tujajua viongozi wetu nao huko ndani wana mipango gani. Maana sasa hivi tumebaki njia panda tu. Umeona? Kwa hiyo bado hatujaelewa viongozi wetu wana
Bado una mashaka na viongozi?
Bado na mashaka na viongozi kabisa yani. Sina imani na uongozi wa Simba wote. Yaani kuanzia nani pale, kuanzia benchi mpaka mwenyekiti mwenyewe sina imani naye kabisa. Yeah.
Unahitaji pia usajili ufanyike kwa viongozi.
Yaani pale nasema hivi, yani utendaji wote pale wa bodi ya bodi wa wakurugenzi wa Simba pale. Yaani ikiwezekanika mwekezaji wetu huyu akiingia atoe wote pale. Tuanze upya.
Lakini wamekuletea usajili mpya ambao unafanya vizuri.
Hatujakataa, ni baada ya vurugu vurugu mashabiki nini kamata kamata Mangungu kumtingisha tingisha ndio wakaona bora alete vile, kwa sababu walijua kabisa kunakoelekea huko watu watakuja kuuana hapa.
Lakini umeridhishwa na usajili mpya?
Nimeridhika nao bado, yani sijalizika nao kivile, yani at least, yani ndio maana nikasema at least kuna mabadiliko kiasi chake.
Yupi kati ya ambao wamesajiliwa unaona anakupa mashaka mpaka unasema at least?
Yule beki wao upande wa nani alotoka nani Shamu. Yule Ismaili Tule yule. Yule Bado kabisa hajaniingia yani.
Bado haja.
Si yani yule sinaga kabisa. Sina imani naye hata kidogo yule.
Mashaka anaweza akachoma.
Kuchoma lazima achome. Tunawajua sisi wale. Bado ni muoga yani. Yaani ni muoga. Tuseme sijui yani bado hakuzoea. Ila tutampa muda.
Sawa, umeitazama timu yako namna ambavyo ina perform, namna ambavyo wachezaji wake wamejaribu kurejea katika kiwango. Kitu kinachofuata ni Machi 1 kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Yanga. Unaona kuna nafasi ya Simba kwenda kuvunja rekodi ambayo ipo ya muda mrefu kwa maana ya kufungwa mara 6 mfululizo?
Pale si kufungwa tutafungwa bwana. Wale wenzetu wanatujua yani wanatujua ni kinaga ubaga kwa sababu kuna jini lao liko mule ndani. Yaani kuna jini lao liko mule ndani. Sisi huku tutapiga mikelele tu, lakini kuna jini lao liko mule ndani.
Lipi hilo?
Mangungu.
Mangungu ni Yanga.
Ona unauliza nini bwana wewe? Kati sisi tunajua. Huyo Ally Kamwe ule siku moja alisema kabisa. Umeona hapa sasa hivi hata mtoto mdogo ukimuuliza Ally Kamwe alishasema kabisa hivi. Bwana nyinyi hapa mnachokifanya chochote sisi tunajua. Tunajua.
Wale sio kwamba wanawachanganya tu mama Kevi.
Hakuna kutuchanganya bwana wewe. Wanajua vizuri. Mimi ni mwendaji mzuri sana. Yaani mimi ni sijui nikwambieje yani. Lakini sasa hivi nilikata tamaa kabisa.
Kwa hiyo unaona Simba akienda kupoteza mara 7 mfululizo.
Wala washatuzoea. Kwani pombe ya ngomani lazima utafute kikombe kwa jirani? So unachukua kikombe ndani unachota tu unakunywa. Kama mtu ushajua kabisa pombe iko sehemu fulani utaacha kuchukua kikombe ndio kachota kani. Wala washatuzoea.
Au pengine ni usajili mpya ambao na wao wamefanya kina Depo, kina Allan Okello ndio unakutisha Mama Kevi.
Mimi huyo Allan Okello ndo anitishi kabisa. Wa kawaida sana.
Allan Okello wa kawaida.
Unajua nataka niwaambie waandishi wa habari ni watu wa kupampu sana wachezaji. Ila akishakuja hapa bwana hamna lolote. Yule Okello alikuwa Okello kaja sijui nini kaja sijui nini kaja, hakuna lolote.
Huoni makali yake Allan Okello?
Hakuna lolote bwana wewe. Asituongope sisi hapa.
Wewe umemkataa.
Mimi yule jamaa nimemkataa.
Na uone akikufunga.
Yaani hao upande wa pili wenzetu wale walichukua wachezaji kwa miemko. Wakisikia Simba anaenda kuchukua mchezaji sehemu fulani wanamfuata. Si hao wamewatoa karibia wachezaji watatu sijui wanne wote wamewatoa. Yaani wamecheza misimu nani nusu msimu tu. Dirisha lidogo wametoa wachezaji wangapi pale?
Kama watatu.
Watatu?
Na zaidi.
Haya bwana, kama ni watatu haya.
Na zaidi.
Umeona?
Kwa hiyo wamefeli.
Wamefeli.
Kwa Allan Okello wamefeli.
Mimi nakwambia tupo hapa. Labda Mungu aniue kesho. Pale hamna mchezaji pale.
Hawezi kufanya chochote.
Hamna mchezaji pale.
Ikitokea amewafunga kwenye dabi,
Ni bahati mbaya tu.
haimaanishi kwamba yeye ni bora.
Haimaanishi kama yeye ni bora wala, ila akitufunga yule ni bahati mbaya. Zile ni mbio tu, anakimbia. Alafu akifika sehemu anatulia.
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 Kwa hiyo Allan Okello ni machachari, sio hatari.
Ah, ni machachari tu.
Machachari yatakata.
Sasa na paka akimuona panya anavyomkimbiza ndo yule.
Kwa hiyo Mama Kevi umeikatia Simba tamaa kwamba haiwezi ikashinda mchezo wake wa dabi. Kwa maana hiyo kama itashindwa kushinda moja kwa moja ubingwa wa msimu huu mtakuwa mmewakabidhi Yanga.
Kaka mwandishi wa habari, mimi narudia tena. Wale Yanga wale. Sisi tukitaka tuwafunge Yanga, ile kirusi kitoke pale. Na kama anavyosema kuwa yeye ataendelea kubaki, ataendelea kuwepo, aendelee kuwepo na sisi tutaendelea kuumia.
Ina maana mtakosa ubingwa mara zote.
Kwani inaweza ikatokea tukakosa au la tukapata, lakini sasa kiuhalisia Mangungu pale ndani ndio kirusi. Asta tusimtafute mchawi sijui katoka huko katoka huko. Kirusi tunacho pale ndio kinapeleka kila kitu kule. Sisi tuna vingine tunavijua, tutakusema tu. Hatakusema.
Funguka.
Hatuwezi kufunguka. Hata hivi ukifunguka sana unakamatwa unapelekwa Chang'ombe.
Funguka Mama Kevi.
Hatutaki kufunguka. Sasa hivi ukiongea tu siri za ndani kule ndani
Wanakuzuia.
wanakuzuia. Sasa mambo haya. Mimi nitakanyaga pale kwa Mkapa, nitakanyaga Isamuhyo, Simba itakapokaa vizuri.
Kwa hiyo
Kwa sasa hivi tuna mambo mengi ya kufanya. So kila siku unaenda unarudi, unaenda unarudi. Mimi na mtoto ndani unarudi, akwambia mama kila siku unaenda Taifa, ukirudi umefungwa. Ukirudi umefungwa. Sisi tunasema tunaangalia mpira sasa hivi mpaka marafiki tunawakasirikia kwa sababu nani hapa? Yaani wao tukifungwa viongozi wao fresh tu kwa sababu wanaingia kwenye manyumba yao huko kwenye mageti yao. Sisi tuliopanga uswahilini. Anajua tunapitia za gani? Mtu anakuja kabisa anakuvuta jezi hivi kabisa. Ila wao wakitoka hapo Taifa kwenye magari yao.
Lakini timu sio kabila Mama Kevi, unaweza ukahama
Siwezi kuhama. Mimi Simba naipenda toka mwaka 92. Naipenda Simba.
utabaki Simba.
Tabaki Simba. Simba ni timu yangu, sikulazimishwa na mtu yoyote. Umeona? Ila viongozi wabadilike.
Sawa, neno moja kuelekea katika huo mchezo.
Na mimi nikuitakia tu Simba kila laheri. Litakalotokea lolote nitalipokea.
Lolote na liwe.
Liwalo na liwe. Potelea mbali.